Asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Mume wako anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Mke wako anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Wazazi wako wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya. Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Watu wengi wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya. Nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord Jesus.
Asiyebadilika ni Yesu. Sisi wanadamu tunaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika.
And Jesus never change. We humans are the one that can change, but Jesus never change.
Bwana anaweza kubadilikia mke, lakini Yesu hawezi badilika.
Your husband can change, but Jesus can never change.
Mke anaweza kubadilikia mume, lakini Yesu hawezi badilika.
A wife can change to her husband, but Jesus will never change.
Watoto wanaweza kubadilikia wazazi, lakini Yesu hawezi badilika.
Children can change to their parents, but Jesus can never change.
Hata wazazi nao wanaweza kubadilikia watoto, wandugu na marafiki wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi badilika.
Even the parents can change to the children. Even friends and families can change, but Jesus never change.
Bwana Yesu asifiwe. Naanza kwa kujitambulisha, sio kwenu, lakini kwa wale ambao wananifuata kwenye mtandao mara nyingi wanaandika mengi.
I started to introduce myself. But for those who follow me on our social media, they write a lot.
Tunapohubiri Injili kuambia watu watubu, kwa sababu dhambi haitembee kumuti.
Because when we preach for people to repent, because a sin doesn't work on a tree.
Dhambi hawezi ona iko kumuti ama kukiti ama kukiti ingine, kitu ingine.
You cannot see the sin on a tree or on a bench or a chair.
Lakini dhambi inatembea na mtu.
But the sin works with a person.
Anayefanya dhambi ni mtu.
The person is the one who sinned.
Na sasa unapohubiri Injili na ikigusia dhambi ya mtu fulani, basi anasikia kabisa hakupendi tena, hakufurahii.
Yeah, when you preach and that the preaching you touch someone's life, you think starts hating you.
Na sasa wale ambao wanatufuata kwenye mtandao nao wana mengi, wanasema mengi.
Especially those who follow us on social media, they have a lot to say.
Wamoja waseme labda huyo ni mshamba, wengine ni hivi.
Say other people that doesn't know anything.
Nataka nijieleze kwa ufupi.
I want to introduce myself in short.
Mimi naitwa Biringanine Bukondo, niko Mkongomani,
My name is Biringanine. I'm a Congolese.
niko mhubiri wa Injili na nilitoka Bukavu, muji ya tatu ya Kongo.
I'm a gospel preacher. And I came from Bukavu. It's a 30 city from Congo.
Na tena kwa hiyo mji nilikuwa mhubiri wa kanisa ku Central
I was in a preacher there in the Central.
ku WTM CEPAC Buholode, nilikuwa mhubiri wa Injili pale.
Yeah, in CEPAC I was a preacher there.
Na nilikuwa sio pale tu, na tena nilikuwa mhubiri wa Injili wa CEPAC mwenye anaenda nje ya Kongo.
Yeah, I was even a preacher of CEPAC, an international preacher.
Yani representation ilikuwa inanipatia barua, nikitaka enda Kigali wananipatia nenda hubiri Injili.
Yes, I was giving I some representation so I can go somewhere.
Na wakati tuliingia kwenye hali ya ukimbizi, nilitoka barua yenyewe ilinivusha kuboda, ilituvusha hatukulipa hata senti moja Kongo na Burundi, tuliingia free kwa hiyo barua. Yani ilikuwa barua yenyewe nasema mimi naenda mwinjili na mimi nasindikizwa na watu 15, mimi nilikuwa mtu wa 16.
And when we start being a refugee, when we go to refugee camp, I didn't pay anything, and I received a letter that I need to have 15 people going to guide me to go there to preach the word.
Ilikuwa ya CEPAC ndio nipatie ile barua.
It's a spark that he gave me
Na mimi Ningali nayo hapa, lakini wakati tulitoka munyumba tulihama, sijui kwenye vitu viko, lakini iko.
I still have it here in Australia.
Sasa usisikie wanasema Biringanine ni mshamba, sio mshamba.
Yeah, don't when people say Biringanine doesn't know anything, don't follow them.
Yaani ule mwenye alisema hivyo labda yeye hakuishi mumuji.
If someone is talking about me like that, that means didn't live in the city.
Mimi niliishi mumuji ya Bukavu, tena sikuishi mule saa Mkristo kawaida, nilikuwa mhubiri wa Injili mule mule, tena nilikuwa nasimamia kijiji, tena nilikuwa natoka nje ya Kongo kuinjili.
I wasn't a normal person in that city. I was a preacher, and not only a preacher, I was preaching even in the suburbs of that city.
Yesu Kristo habadiliki.
Jesus never changed.
Injili ambayo tulihubiri huko na ndio tuhubiri hapa.
The gospel that we preach over there, the ones that we're going to preach here.
Mnajua tunaishi siku za mwisho.
We are living at the last days.
Na Ibilisi ana watu wengi anaingiza kanisani.
And therefore, I have many people that he brought to the church.
Na shabaha ya Ibilisi anataka kuondoa kila kitu ambayo inaonyesha kama Yesu kabisa ni mzima.
And his intention is, yeah, his purpose is to take things that represent as Jesus Christ's life into people's hearts.
Ana wajuzi wenyewe wamesoma, wana elimu na wanajua kufanya mambo.
He has people who have high knowledge and they know how to operate.
Mpango wao kwa hizi siku, wanataka kutosha sikukuu ya Noel,
The purpose is to take away the Christmas,
wanataka kutosha sikukuu ya Pasaka,
to take the Passover,
wanataka kutosha Asensio, ile siku Yesu alipanda.
the Ascension. Yeah, I think that is Pentecost,
Wanataka kutosha na
Ascension of Jesus.
sikukuu ya Pentecost.
Yeah, even the day of Pentecost, they want to delete it, but they cannot afford.
Wanataka kuefase ile, lakini hawataweza. Bwana Yesu asifiwe.